Safari bado.
Wasewinjo ka Nyasaye wuoyo kodwa e diere pabni.
Tumesikia Mungu akinena nasi katika uwanja huu.
Wasewinjo kowuoyo kodwa e duond jatich Nyasaye ma wuod Oyata.
Tumesikia akinena nasi katika sauti ya mtumishi wa Mungu mwana wa Yatta
Kokalo kuom muma mar Zaburi 23.
kupitia kitabu cha Zaburi 23.
Opak Yesu Ruoth. Kendo jatich Nyasaye nopuonjo wach mos, to puonjo wach ma ng'at mochiko ite.
Mtumishi wa Mungu amefundisha neno kwa taratibu, na kama mtu alitega sikio yake
To fwenyo adier ni Nyasaye e jakwath.
anagundua kwamba Mungu ndiye mchungaji.
Kendo kata koro bedo ni weche bedo matek machalo nade,
Hata ingawaje mambo yanakuwa magumu kiasi gani,
to iketori e lwet jakwath ma en Nyasaye.
unajenga katika mikono ya mchungaji ambaye ni Yesu Kristo.
Ok onyal weyi kendi,
Hawezi kukuacha ukiwa peke yako,
to obiro bedo kodi pile kod pile.
na atakuwa nawe kila wakati.
Omiyo kata obed ni seche moko pod idong' ka ikale wach matek,
Ingawaje umebaki peke yako ukipitia mambo magumu, jua kwamba ni process tu ambayo mtu anapitia,
en aena process ma ng'ato kale, kendo Nyasaye tiego ng'ato e yorno.
ndio mtu anajenga mtu katika ile njia.
Jatich Nyasaye hata waduto wang'eyo wachne kaka ne en Nairobi ka gi kumochako.
Mtumishi wa hata tunajua safari yake, jinsi ambayo aliingia hapa Nairobi na jinsi ambavyo yuko,
Kendo en ng'at ma seche moko kamiyi advice to onego bed ni ikawo matek ahinya.
na pia ni mtu ambaye pengine akikupatia mawaidha unafaa kuyatilia maanani kabisa,
Nikech en advice ma practical.
kwa sababu utapata kwamba ni mawaidha ambayo yanakusaidia kwa mifano.
Ma ineno gi wang'i
Utaona na umeona na macho yako mahali Mungu anatoa mtu na pia jinsi Mungu anaenda naye mtu.
kuma Nyasaye gole ng'ato gi kaka Nyasaye dhi kod ng'ato. Koro waduto onego wabed kod challenge
Kwa hivyo sisi pia tunafaa kuwa na challenge
ni to wan to wang' watim ne Nyasaye ang'o
kwamba sisi wenyewe tutafanyia Mungu nini
kuom ber ma Nyasaye osetimonwa.
kwa uzuri ambao Mungu ashatutendea.
Wasewinjo wachno to an be ok abi kawo thuolo mang'eny nikech ang'eyo ni jotich Nyasaye nitiere mabiro e ng'eya
Tumesikia neno hilo. Mimi pia sitachukua nafasi nyingi. Najua pia kuna watumishi wa Mungu wanakuja nyuma yangu
ma Nyasaye oseketo kuomgi weche ma gidwaro ni mondo gishare kodwa.
ambao Mungu ashaweka ndani yao mambo ambayo anataka waseme nasi.
Kawuono nitiere breakout mar homa.
Leo saa hizi kuna ile mchipuko wa homa.
Ne achako winje nyoro to awinjo ma komedo ridore arida.
Nilianza kuisikia jana, pia nasikia ikiongezeka tu.
Barak be aneno koumo dhoge gi barakoa.
Barak pia namuona kuna barakoa.
Ok en corona emoduogo, en mana homa.
Usidhani ni corona, sio corona, ni homa tu.
Koro ok odwa miye ji to ok odwa medo moro.
Hataki kusambazia watu wengine na pia hataki kuongezea mwingine.
Emomiyo oumo dhoge gi barakoa.
Ndio sababu amejifunika na barakoa.
Wadhi somo muma mar Nyasaye.
Soma Biblia yake Mungu.
Akwayo ni wasom Luka
Some kitabu cha Luka
10
10
matindo matindo 30.
ndogo 30.
Tasoma somo waritre kode.
Tusome teremke tu nayo.
Kata dhi wuoye mana matin tamiyo jatich Nyasaye thuolo.
Alafu nitaongea tu kidogo, alafu napatia mtumishi wa Mungu nafasi
Ma wang' ne puonjwa be ma Nyasaye omiye kata lamo kodwa Nyasaye.
ambaye atampatia kitu ambacho Mungu amempatia, alafu anaombe nasi Mungu.
Koro ng'at monwang'o muma no,
Yule amepata Biblia hiyo atusomee.
Luka 10 matindo tindo 30.
Luka 10:30 ndogo.
Owacho kamae, Yesu nodwoke niya, ng'at moro ne lor koa Jerusalem dhi Jeriko, mi nopo ka jomecho ogore kuome. Ne gimaye lepe kendo gigoye, mi giweye kodwaro tho. To jadolo moro bende noyudo oluwo yorno. To kane oneno ng'atno, nobiro moluwo bath yo komachielo. Kamano ja-Lawi moro bende mane oyudo oluwo yorno nonene to okadho akadha. To kane ja-Samaria moro ma bende noyudo ni wuoth ochopo kanyo, moneno ng'atno, nokeche. Nosudo bute moolo mo kod divai kuonde mohinyore, kendo otweyo. Eka noketo ng'atno e kanje owuon, mi otere e ot moro ma ji buoroe, kendo orite maber. Kinyne nogolo pesa moko mi omiyo wuon odno, kowacho ni, rit jali maber. To pesa duto.
Imedo ritego, an awuon abiro chuli ka aduogo.
Amen. To mane Johana 10:10 matin. Johana 10:10 matin.
Owacho kama, jakuo biro mana ni mondo okwe, kendo oneki, kendo oketh gik moko. An to asebiro in mondo. Owacho kama, an to asebiro ni mondo ji oyud ngima, kendo obed ngima moromo chuth.
Chutho. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Wantiere e nyim Yesu.
Tuko mbele yake Yesu.
Yesu ma ja-Samaria maber.
Yesu ambaye ni Msamaria mwema.
Yesu en ema okawo garama mar ng'ato.
Yesu ndiye anachukua gharama ya binadamu.
Pak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Wacho kamoro ni en obiro,
Amesema mahali kwamba yeye anakuja,
to obiro gi mzigo mayot.
anakuja na ile mzigo ambao ni laini.
Ng'at moting'ore mapek biro ire to giwilo msigo.
Yule ambaye amejibeba na mizigo mizito anakuja mbele yake na anabadilishana mzigo.
En omiyo ng'ato msigo mayot.
Anapatia mtu mzigo ambao ni laini,
Nyiso ni wabiro ir ng'at makawo garama mar dhano.
kumaanisha kwamba tumekuja kwa mbele ya mtu ambaye anachukua gharama ya binadamu.
Nitiere yore mang'eny mwasenwang'o godo ni Yesu ni kare makawo garama marwa.
Kuna njia mingi ambayo tumegundua na kwamba Yesu anachukua gharama zetu.
Nikech dhano nosetimo richo,
Binadamu alishatenda dhambi,
kendo koro dhano nyaka ne tho.
na pia binadamu sasa lazima aone kifo,
Ne en richo ma nyaka ne luok kod remo.
na pia ni dhambi ambayo ingefaa kusafishwa na damu,
En richo ma nyaka ne war kod remo.
dhambi ambayo ingefaa kukombolewa na damu.
To Nyasachwa kobedo e kom duong' mare e polo malo,
Mungu akiwa ameketi katika kiti chake cha enzi,
to ng'iyo ni ere remo manyalo dhi luoko richo mar nyathi joka dhano.
akatazama akaona kwamba kuna damu gani ambayo inaweza tumika kwenda kusafisha damu ya binadamu, dhambi ya binadamu.
To korange piny ngima to ok onwang'o.
Alipotazama ulimwengu wote akakosa.
Orange dier malaike gi polo ok onwang'o.
Akaangalia kwa katikati ya malaika na kule mbinguni akakosa.
Nyasaye ong'iyo nyaka jodongo 24 moluore seche duto.
Mungu akaangalia hadi wale wazee 24 ambao wamezunguka kila wakati,
To nwang'o ni rembgi pod ok oromo.
akapata pia damu yao haikuwa imetosha.
Eka oyiero Yesu, wuode achiel ma Muma wacho ni wuode achiel kende ma miderma,
Ndiye akachagua Yesu, mwana wake wa kipekee,
mondo mi obi e piny, nyuole kido mar joka dhano,
ili akuje ulimwenguni, azaliwe katika ishara ya binadamu,
one chandruok ma nyathi dhano kale,
aone shida ambao binadamu wanapitia,
eka odhi e musalaba,
alafu aende pale msalabani,
nege e nek mar musalaba.
auliwe katika kifo cha msalaba.
Opak Yesu Ruoth. Ing'e ni tho mar musalaba ne ok en tho mar ng'at maber.
Unajua kifo ya msalaba ilikuwa ni kifo ya mtu mzuri.
Tho mar musalaba e piny mar jo-Yahudi ne en capital offense.
Kifo ya msalaba ilikuwa ni kifo cha ile heshima, kifungo kikubwa sana.
Ng'at manotimo capital offense
Yule ambaye alifanya dhambi kubwa sana
en ema ninege e nek mar musalaba.
ndiye alikuwa anauliwa pale msalabani akisulubiwa.
Omiyo gik mane Yesu timo,
Vitu ambavyo Yesu alikuwa akitenda,
Jo-Yahudi ne regard mano kaka capital offense.
Wayahudi walikuwa wanaangalia kama ile ni kama ni dhambi kubwa sana.
Ne gineno ka Yesu timo richo ma ok onego ng'won ne ng'ato.
Waliona kwamba Yesu alikuwa anafanya dhambi ambayo mtu hastahili kusamehewa.
To richo mane Yesu timo according to Jo-Yahudi
Na dhambi ya Yesu alikuwa anatenda kwa kulingana na Wayahudi ilikuwa ni kuwakomboa binadamu,
ne en reso nyathi joka dhano, chango tuoche mar nyathi joka dhano.
kuponya magonjwa ya binadamu.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Haleluya. Mano ne ok dhi maber kodgi.
Hiyo haikuwa inaenda vizuri kwao.
Omiyo ne gikawo Yesu, ma gichwado Yesu, ma gigure e musalaba.
Wakamchukua Yesu, wakamtandika Yesu, wakamsulubisha pale msalabani.
Mano nyiso ni Yesu nokawo garama mano onego in kod an wati
Inamaanisha kwamba Yesu alichukua gharama ambayo mimi na wewe tungefanya kubeba ya kukufa katika ile dhambi.
mar tho kuom richo cha. To Yesu nosekawo garama moting'o kodhi godo e musalaba.
Yesu alichukua ile gharama akaibeba akienda nayo pale msalabani.
Noting'o achaya ma nochawa godo.
Alibeba dharau ambayo tulikuwa tumedharauliwa nayo.
Noting'o wichkuot mane wantiere godo.
Alibeba aibu ambayo tulikuwa nayo pia, ili aende nayo pale msalabani, ili sasa tusidharauliwe.
Mondo mi odhi godo e msalaba kacha. Mondo koro kik chawa. Nikech achayawa osedhi godo e msalaba.
Dharau yetu ameenda nayo pale msalabani.
Wichkuot mane wantiere godo nodhi godo e msalaba.
Aibu ambayo tulikuwa nayo pia alienda nayo pale msalabani.
Garama mar tuo mane chandowa nodhi godo e msalaba.
Gharama ya ugonjwa ambayo ilikuwa inatusumbua pia alienda nayo pale msalabani.
Achiedh nade midekre gi muodo lak mane wantiere godo Yesu nodhi godo e msalaba.
Dhiki yote ambayo tunapitia pia Yesu alienda nayo pale msalabani.
Omiyo gigi duto notwe gi punda moting'o gi e wiye.
Kwa hivyo zote akajifunga kama punda, akazibeba kichwani, akienda nazo pale msalabani.
Kodhi godo e msalaba. E Muma mar wachonwa niya, e
Biblia inatuambia kwamba
Yesu ka Nyasaye penje, ondik nang'o e Muma?
Yesu anamuuliza, imeandikwaje pale Biblia?
To kisomo Muma no kichako 25,
Ukianzia Biblia pale 25, 25 ndogo,
25 matindo, ibiro winjo ka wacho ni niya, Yesu nodwoke niya, ang'o mondiki e Muma?
utasikia kwambia kwamba Yesu alimjibu ya kwamba imeandikwa nini kwenye Biblia?
Ere gima isomo kanyo?
Nini ambayo umesoma pale?
Ng'atno nodwoko ni, nyaka iher Ruoth Nyasachi gi chunyi duto,
Huyo mtu akajibu, lazima umpende Mungu na roho yako yote, fikra yako yote, pia na nguvu yako yote, na pia hekima yako yote.
kod paroni duto, kendo gi tekoni duto, kod riekoni duto. Bende nyaka iher nyawadu kaka iherori iwuon.
Pia lazima umpende mwenzio jinsi unajipenda mwenyewe.
To kaka ng'atni temo nyisore ni penjo monyiso Yesu
Jinsi mtu anajaribu kueleza jinsi kwa swali ambalo la Yesu kwamba kuna hekima fulani.
nitiere kod rieko. Nikech ing'e ni japuonj mar chike kindego
Unajua mwalimu wa sheria ile wakati, hata sasa hivi huwezi chagua tu mtu yoyote, wanachagua mtu mwenye hekima.
kata sani ok nyal yier ng'ato ang'ata. Iyiero ng'at mariek. Omiyo seche mopenji penjogo, openji gi riekone mamalo.
Kwa hivyo wakati unauliza maswali kama yale, anakuuliza na hekima yake ya juu kabisa.
To Yesu duoke mana mayom.
Yesu anamjibu tu kwa urahisi.
Omiyo koro neno ka gima Yesu ochaye.
Anaona kama Yesu anamdharau, anajaribu kukaza pale katika swali lake.
Koro otemo rido tie penjogi. Openjo Yesu niya, ni to nyawadwa, nyawadwa en ng'a?
Anamuuliza Yesu sasa, na mwenzangu ni nani?
Haleluya. Opak Yesu Ruoth. Nyawadwa en ng'a?
Mwenzangu ni nani?
Eka Yesu koro gone mbaka mwasomo.
Ndio Yesu anamwambia hadithi ambayo tumesoma sasa, kwamba kulikuwa na mtu fulani alikuwa anatembea kutoka Yerusalemu huko akiteremka akielekea Yeriko, na hapo katikati ya barabara alikutana na majambazi.
Ni jal moro ne wuotho kawuok Jerusalem malo, koridore odhi Jeriko. To e dier yo kanyo norado gi jambazi. Jambazi go nogoye moweye mana ni koro otho.
Majambazi wakampiga, wakamwacha sasa anaelekea kufa, wakamwacha amelala pale chini, na mahali alikuwa amelala, watumishi wa Mungu walikuwa wanapita mahali pale.
Oweye konindo piny. To kama oninde pinyno, jotich Nyasaye moko be ne kalo. Jalawi moro kokalo, to konene, to nobaro gi mabor, kochako adhi adhiya e shughuli ne.
Kuna Mlawi fulani akipita pale, alipomuona alipita na kando, akitoka akienda katika shughuli zake.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Jayalo moro be okalo kanyo, to kosome kaka onindo, to ng'ani owacho ni ma gima ok adonje,
Mhubiri mwingine akapita pia pale, akimwangalia jinsi ambavyo amelala. Huyo mtu akaangalia akasema kwamba hii si kitu cha kuingilia, hili jambo ambalo siwezi kuingilia.
ma wach ma ok adonje. Eka okalo akala kodhi.
Yeye pia akapita pale kando, akipita akienda.
Jadolo moro be okalo kanyo,
Kuna mkuhani fulani pia akapita pale,
to koneno ka ng'ato onindo mbele gi mabor, to go kona gi mabor kodhi.
akiona mtu amelala pale mbali, akapiga kona na mbali, akipita akienda.
Eka owacho niya, Ja-Samaria moro bende ne kalo kanyo, to konene to noneno ne huruma, nolor e wi kanyna
Ndio anasema ya kwamba Msamaria fulani pia alikuwa anapita pale, na alipomuona alimuonea huruma, alishuka katika donki yake
to osudo odhi nyaka but kama ng'ani oninde,
akakaribia mahali yule mtu alikuwa amelala,
to oyweye motimone first aid,
akampanguza, akamfanyia huduma ya kwanza,
omiye kapa Panadol mane en go mar painkiller,
akampatia pale pengine ambayo alikuwa nayo pale, akampatia,
to omiye kasto oting'e to otere kamoro
alafu akambeba akampeleka mahali
e od welo ma be seche moko ing'iye joma tuo,
kwa machumba ambao watu wanaangalia wagonjwa, akamlipia gharama pale ya kuingia pale kwenye hospitali.
to chulo ne pesa mar kodonjo e osiptal. To wacho ni koro thiedhe uru athiedha.
Akasema sasa mtibuni tu polepole, mkimaliza kumtibu,
Ka utieko thiedhe, pesa ma utiyogo mopogore gi masechulo,
pesa ambayo mtatumia tofauti na ile ambayo nimewalipa tayari, nitakuja kupeana.
abiro chiwo. Haleluya!
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Kawuono dhano nyalo ng'iyo ang'iya jowetene.
Leo binadamu anaweza kuangalia tu wenzao.
Kawuono dhano nyalo ng'iyi kata ka in e chandruok.
Leo binadamu anaweza kuangalia tu kwenye dhiki, hata awe ni mkoani, atakuacha tu hapo.
Kata obed jadolo, obiro weyi aweya. Haleluya!
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Omiyo ng'ato onego rang anena.
Mtu anafaa kuchunguza, uangalie Mungu amekuweka mahali wapi.
Ting'iyo ni Nyasaye oseketi kanye. Ka idok chien, ka isomo gima Yesu wacho, owacho ni jalcha ridore koa Jerusalem,
Ukirudi nyuma, ukisoma kitu ambacho Yesu anasema, anasema anateremka kutoka Yerusalemu mahali Mungu amemweka, anateremka kurudi Yeriko.
kama Nyasaye osekete, to ridore kodok Jeriko. Kawuono Nyasaye osewaro dhano, momiyogi warruok maber, mokete kama warruok onego bedie.
Leo Mungu amemwokoa binadamu, akampatia wokovu mwema, akamweka mahali mahali wokovu unafaa kuwa.
Eka ng'ato lor ka ae warruokne, to odok piny e weche mek piny, to ridore odok Jeriko.
Ndio mtu anashuka kutoka kwa wokovu, anarudi katika mambo ya dunia, akiteremka akirudi Yeriko.
Jeriko kuma Nyasaye nosegole.
Pale Yeriko mahali Mungu alishamtoa.
Opak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Ka isomo Joshua 6, to biro wacho ni niya, rangach mar Jeriko nolor matek mondo ng'ato kik donji, to ng'ama ni iye be kik wuogi.
Ukisoma Joshua 6 nakwambia kwamba ile milango ya Yeriko ilifungwa thabiti, ndio mtu asiweze kuingia na mtu ambaye ako ndani pia asitoke nje.
Gik matimore e Jeriko kacha ne ok gin gik mabeyo.
Vitu ambavyo vinafanyika pale Yeriko sio vitu vizuri.
Ei Jeriko nitiere chandruok kod muodo lak.
Pale Yeriko kuna dhiki na pia kusaga meno.
Muma wacho ni
Yeriko ndio kuna kipofu fulani pale.
ema muofu moro nitiere. Oh, haleluya.
Bwana asifiwe.
Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Muofu miluongo ni Bartimaeus.
Kipofu ambaye anaitwa Bartimayo ako pale Yeriko pale, mahali yule anateremka kutoka Yerusalemu akienda,
En Jeriko kanyo. Kama jalcha ridore kowuok Jerusalem kodoke. To iwuok kama ber ma Nyasaye oketie.
umetoka mahali pazuri, mahali Mungu amekuweka, unateremka ukirudi kule Yeriko, mahali kuna dhiki na kusaga meno,
To iridori kidok Jeriko. Kuma chandruok gi muodo lak nitie. Kumolor dhoudi maber onge.
mahali milango mazuri imefungwa pale,
Kuma Bartimayo pod muofu iye kanyo.
mahali pale Bartimayo bado ni kipofu pale, bado anakutana Msamaria mwema.
Pok orado gi ja-Samaria maber. Nikech Muma wacho ni chieng' mane Bartimayo neno,
Biblia inasema kwamba wakati wa Bartimayo aliweza kuona ni wakati Yesu alitembea akipita pale Yeriko, ndio akasikia wanadamu wakipita wengi pale, akauliza nani anatembea hapa?
en mana chieng' mane Yesu wuotho Jeriko. Eka owinjo ka dhano wuotho mang'eny. Penjo ni ng'ama nade mawuotho. Eka onyise ni Yesu ma ja-Nazareth ema kalo Jeriko kawuono.
Akaambiwa ni Yesu mwana wa Nazareti, ndio anapita hapa Yeriko siku ya leo, kumaanisha kwamba saidizi imekuja pale Yeriko.
Nyiso ni konyruok obiro Jeriko. Jatich Nyasaye, ang'o momiyo iwuok Jerusalem ka idok Jeriko kuma Nyasaye nogolie?
Mtumishi wa Mungu, sababu gani watoka Yerusalemu ukielekea Yeriko, mahali Mungu alikutoa pale barabarani, ukienda Yeriko kuna mambo mengi utakutana nayo.
E wang'ayo ka idok Jeriko, nitiere weche mang'eny mibiro radogo. E wang'ayo ka idok Jeriko, nitiere tuoche.
Barabarani ukirudi Yeriko kuna magonjwa, ukirudi Yeriko tena kuna wakora pia pale, ukirudi Yeriko tena pale kuna dharau pia pale, ukirudi pia Yeriko kuna magonjwa pia pale.
E wang'ayo kidok Jeriko, nitiere mikora. E wang'ayo kidok Jeriko, nitiere achaya. E wang'ayo kidok Jeriko, nitiere midekre. Gik mane Yesu ogolo e msalaba ibiro radogo e yo kidok Jeriko.
Vitu ambavyo Yesu alitoa pale msalabani utakutana pale barabarani ukirudi pale Yeriko.
Haleluya. Wamosre kama tiwinja.
Salimiana hivi kama unanisikia.
Ka Nyasaye osegoli kamoro, moketi kamoro, nyonri kanyo.
Mungu akutoa mahali sasa, akuweka mahali, jiweke pale.
Kata gimoro temo duoki chien kuma mondi, tamri atama.
Hata kama kitu kinajaribu kurudisha nyuma, kataa kabisa, kwa sababu barabarani utakapokuwa ukirudi, wewe pia unataka kupita tu pale.
Nikech e wang'ayo ka wang' koro idok, in be ji biro kali akala. Ka Nyasaye noseketi malo, koro iridori idok piny.
Kama Mungu alishakuweka juu, unateremka unarudi chini.
Seche ma wang' irad gi gik maricho, dhano wang' ne kali akala.
Wakati unakutana vitu vibaya, binadamu atakupita tu pale.
Jalcha ka norado gi wakoche, mogoye ka gima nege, dhano ne kale akala wang'ayo kanyo.
Yule mtu alipokutana na wakora wakampiga ni kama anamuua. Binadamu alikuwa anapita pale barabarani, kumaanisha wanapanda wakienda Yerusalemu, wanateremka kurudi Yeriko.
Nyiso ni dhano idho dhi Jerusalem. En moridore dok Jeriko. Gik matimore ne koridore, dhano kali akala.
Vitu vinafanyika kiteremka, binadamu anampita tu.
Ng'at manyalo resi e yorno kende en ja-Samaria kende ma iluongo ni Yesu Kristo.
Mtu ambaye anaweza kukomboa katika hiyo njia peke yake ni Msamaria peke yake ambaye anaitwa Yesu Kristo.
En ema nobiro mondo mi okaw gharama mar nyathi joka dhano.
Yeye alikuja achukue gharama ya mtumishi wa mwanadamu.
Haleluya! Onge dhano kata achiel mosekawo gharama mar ng'ato mohingo ma Yesu nokawo.
Hakuna binadamu hata mmoja ambaye amechukua gharama ya binadamu kushinda ambayo ile Yesu alichukua.
To nikech ondik e Muma, jakuo obiro mar kwalo sando kaeto onego.
Imeandikwa katika Biblia, mwizi anakuja ya kuiba na kutesa, alafu anaua.
To Yesu obiro mondo mi ochiw ngima, to en ngima moromo chutho.
Na Yesu amekuja ili apate ile uzima, uzima ambaye imetosha milele.
Omiyo koro koseketi Jerusalem, koro dwar adwara Yesu Jerusalem ka.
Ukiwekwa pale Yerusalemu, tafuta Yesu pale Yerusalemu, hata kama kuna vita aina gani, kaa pale Yerusalemu pale juu, usiteremke kurudi kule Yeriko.
Kata bed ni lweny gore machalo nade, bed abeda Jerusalem malo ka. Kik iridri kidok Jeriko. Jeriko onge kod mor.
Yeriko hakuna furaha, Yeriko binadamu analia, Yeriko Bartimayo haoni bado.
Jeriko dhano ywak. Jaruoth Jeriko Bartimayo gini pod ok ne. Jeriko pod punde nitie.
Yeriko pia kuna viwete pia pale,
Jeriko pod jokuoge ni kuno.
Yeriko pia wezi wako pale,
Jeriko pod joricho opong'o kanyo.
Yeriko pia kuna wanadhambi pia pale.
We wuok kama Nyasaye oketie.
Usitoke mahali Mungu amekuweka.
Ka iridori idok kuma ne ogolie.
Ukiteremka unatoka mahali ulitolewa, utakutana na mambo mazito pale, utakutana na mambo mazito pale.
Ibiro rado kod weche mapek. Ibiro rado kod weche mapek. Tweri atweya Jerusalem ka.
Jiweke tu pale Yerusalemu, jiweke pale Yerusalemu, hata hapo Yerusalemu mambo sio rahisi.
Tweri Jerusalem. Kata Jerusalem kanyo. Weche ok yote. Nikech Muma cha ondikonwa.
Biblia imeandika ya kwamba wametoa shetani, wanatoka wanakimbia, wakienda, wanarudi tena, angalia, wakipata mwachia nafasi, umesafia vizuri, umesahau na Mungu, umerudi Yerusalemu.
Kogol jochiende to giringo gidhi. To giduogo ging'iyo. Ka ginwang'o kiywenegi kacha maler. Wiyi owil gi Nyasaye ka in Jerusalem. To omo omo moko abiriyo.
Wanachukua wengine wa saba ambao wako na nguvu sana kumshinda, ambao wanakuja kumsaidia kupambana pale, wanaweza kushika Yerusalemu, wateremke naye kule Yeriko.
Ma koro motegno moinge. Mabiro konye kedo kanyo. Ginyalo maki Jerusalem ma giridre kod in. Be Jerusalem ka isebedo, bed ng'at ma koro chung' kod Nyasaye.
Pale Yerusalemu ukiwa umeketi pale, kuwa mtu umesimama na Mungu sasa, kuwa na mtu ambaye amefuta elimu ili usirudi kule nyuma, kwa sababu wakati unarudi nyuma kuna shida.
Bed ng'at moywayo Ariel mondo kik idog chien. To nikech the moment midok chien, nitiere chandruok.
Dhiki.
Opak Yesu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Ing'e ni nitiere dhano ma Nyasaye oseketo Jerusalem kawuono.
Unajua kuna binadamu Mungu ashaweka Yerusalemu siku ya leo,
To kawuono kata mana lamo Nyasaye ka en Jerusalem kanyo tame.
na hata siku ya leo kuomba Mungu akiwa pale Yerusalemu inamshinda.
Dhano Nyasaye oseketo Jerusalem kacha.
Binadamu Mungu ameweka pale Yerusalemu.
To kata somo Muma ka en kar kanyo tame.
Hata kusoma Biblia ikiwa mahali pale inamshinda.
Ok osom kata Muma en.
Asomi hata Biblia.
Haleluya. Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Ing'e ni kanisa ma kawuono
Unajua kanisa ya leo,
en ochalo jokanisa, jokristo ma kawuono.
Wakristo wa siku ya leo
En ochalo ng'ato Elija mong'iewo smartphone.
wanafanana mtu ambaye amechukua simu ya kisasa na simu yake ya kisasa, nasikia mabebo, hii simu yake ya kisasa, kitu ambacho anatumia zaidi, anaangalia tu saa katika hii simu yake.
En smartphone ne ni, iwinjo mina bedo? En smartphone ne ni, gimotiyo godo maber, en onyalo ng'iyo mana saa e smartphone. To ng'e ni smartphone wuod rao nigi applications mang'eny.
Unajua kwamba hii simu ya kisasa iko na applications nyingi kabisa.
Nitiere gimoro amora e simu mar smartphone.
Kuna kila kitu katika hii simu ya smartphone.
Inya dhi godo e bank, inya timo gigegi mek bank, inya donjo e TikTok, inya timo gik mang'eny, applications mang'eny.
Unaweza na kwenye benki, ufanye vitu zako vya benki, uingie pale TikTok, ufanye vitu mingi sana, tumia applications nyingi sana.
Koro en ok o activate applications.
Yeye afungue hizi applications ako nazo, hajazifungua zote.
Applications gi pok o activate. En smartphone ne ni gimonyalo timo kosego simu
Yeye smartphone yake, kitu ambayo anafanya na akishapiga simu
to ng'iyo mana saa.
anaangalia tu saa peke yake, kumaanisha kwamba hakuna kitu smartphone anamsaidia nayo.
Nyiso ni koro onge gima smartphone konye go. Kawuono warruok mar Nyasaye ochalo kaka smartphone.
Leo wokovu wake Mungu inafanana kama simu ya kisasa, kwa sababu Mungu amesema ya kwamba atatuma Roho yake Mtakatifu katika umati wa watu wanaomuokoka.
To nikech Nyasaye owacho niya, obiro oro Rohone Maler e kanyakla mar jomowar. Haleluya! Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Obiro oro Rohone Maler e kanyakla mar jomowar.
Atatuma Roho yake Mtakatifu kwa umati wake watu wanaokoka.
Yawuotu kod nyiu
Watu wa dada zenu na ndugu zenu wataenda kutabiri neno, wazee wataenda kuona ufunuo, wataota ndoto.
biro koro wach. Jodongo biro neno fweny. Gibiro leko lek. Haleluya. Nyiso ni e warruok ka
Kumaanisha kwamba katika wokovu
wantie gi application miluongo ni Roho Maler.
tuko na application inaitwa Roho Mtakatifu.
Mano e smartphone ma wantiere godo.
Hiyo ndio smartphone ambayo tuko nayo.
Koro inyalo activate gimoro amora e Roho ka.
Unaweza activate kila kitu katika hii simu.
Roho mar Nyasaye oting'o applications mang'eny.
Roho ya Mungu imebeba applications nyingi sana.
Haleluya.
Amen.
Opak Yesu Ruoth.
Amen.
Koro mondo mi maintain bet malo ka, mondo i maintain bet Jerusalem, nyaka i activate smartphone.
Uweze kukaa hapa juu, uzidi kukaa hapa Jerusalem, lazima uzifungue hizi smartphone zako, lazima uactivate hizi applications uko nazo.
Nyaka i activate smartphone ni. To ka in ibet abeta kar ka, ni in osewari, ni roho irito mondo owuog kuom ng'at machielo.
Kama umeketi tu hapa tu, kama umeokoka wewe una roho itoke tena kwa mtu mwingine.
Ing'e ni roho mar Nyasaye in go kama ibede.
Unajua roho ya Mungu uko nayo mahali ulipo.
Roho mar Nyasaye in go kama ibede.
Roho ya Mungu uko nayo mahali ulipo.
Roho mar Nyasaye ok mar neno fweny kende, ineno fweny kende.
Roho ya Mungu si ya kuona tu ufunuo peke yake.
Haleluya.
Amen.
Ni an arito ni bishop wang' onena gi roho.
Kwamba anangoja kwamba askofu akuje kuona na roho.
Mano achiel kuom fruits of Holy Spirit.
Hiyo ni moja katikati ya matunda ya Roho Mtakatifu,
Pak Yesu Ruoth. Ni an arito ni min Abebo ema lekoga.
kwamba anangoja kwamba mabebo ndio huwa anaota.
Ni ka min Abebo leko, to gino nyaka timrega.
Mama Bebo akiota, hiyo kitu lazima itatendeka.
In ichalo ng'at mantiere gi smartphone.
Unakaa kama mtu ako na simu ya kisasa, unatumia simu yako kwa kuangalia saa peke yake, ndio kitu ambacho simu yako inakusaidia pale.
Itiyo gi smartphone ni mana kuom ng'iyo sa. E gima smartphone konyigo. Dong' mano kata onego mayi smartphone no mi katululu.
Hiyo basi inafaa kunyang'anywa upatiwe kwa kilulu basi.
Nyasaye owacho, obiro chiwo roho mare.
Mungu anasema kwamba atapatana roho yake.
Ka isomo Muma mar Joel, obiro chiwo roho mare e kanyakla mar Jokristo.
Kama Biblia Joel, atapatana roho yake kwa umati wa Kristo, kwa kila mtu.
Kuom ng'ato ka ng'ato, roho mar Nyasaye ni kuomi kanyo Elija.
Roho yake Mungu iko pale kwako Elija.
Roho mar Nyasaye ni kuomi kanyo Caleb.
Roho ya Mungu iko kwako kwa Roho ya Mungu iko katika Fred.
Roho mar Nyasaye ni kuom nyakwar Olwande. Roho mar Nyasaye nitiere kuom Ayudo.
Roho ya Mungu iko kwa Judy.
Gima koro ng'ato onego tim, nyaka koro i activate.
Kitu ambacho Mungu anafaa kufanya, lazima sasa uactivate.
Many yore duto minyalo activate go roho mar Nyasaye mondo Nyasaye oti kodi.
Tafuta njia zote ya kuactivate Roho Mtakatifu ili Mungu afanye naye kazi.
En roho mane moketi kuomi?
Ni roho gani ameweka ndani yako?
Gima ng'ato koro onego many.
Kitu ambacho mtu anafaa kutafuta ndio uweze kumaintain mahali Mungu amekuweka, kwa wokovu ambao Mungu amekupatia, Yerusalemu mahali Mungu amekuweka, ili usirudi chini, lazima roho ya Mungu ikuwe naye pale juu.
To mondo mi maintain malo kama Nyasaye oseketie. Kuom warruok kama Nyasaye oseketie. Jerusalem kuma Nyasaye oseketie. Mondo kik idog piny, nyaka roho mar Nyasaye bed kodi malo kanyo. Roho mar Nyasaye nyaka konyi kedo lweny malo kanyo.
Roho ya Mungu lazima ikusaidie kupigana vita pale juu.
Ok inyal kedo lweny kod pachi.
Hauwezi kupigana vita na fikra yako.
Ema Muma chako ndikonwa ni lweny ma wakedo ok waked kod dhano.
Biblia imetuandikia pia vita ambayo tunapigana nayo, hatupigani na binadamu.
Meshak ok waked kod dhano.
Mesha hatupigani na binadamu, tunapigana na nyoyo, wale wenye nguvu wa dunia, wale wenye nguvu ambao hawezi kupigana peke yao,
Wakedo kod lang chuny. Roteke mek pinyni. Roteke ma ok inyal kedi. Haleluya. Chuny motimo mudho.
nyoyo ambazo zina giza.
Paro mar dhano ni Gi teko ma Nyasaye omiyi kaka dhano.
Fikra ya binadamu hii na nguvu ambayo Mungu amekupatia kama binadamu, kama binadamu huwezi kupigana na wale watu.
Kaka dhano, ok inyal kedo gi jogo. Roho mar Nyasaye ma Nyasaye oketo dak e iyi ema kedo kod jogo.
Roho ya Mungu ambayo Mungu ameweka imeishi ndani yako ndio inapigana na wale watu.
Pak Yesu Ruoth.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Amen.
To mano emomiyo anyisi the importance mar activating roho ma Nyasaye oketo e iyi.
Sababu nakwambia kwamba umuhimu ya kuweza kuactivate ile roho ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Haleluya.
Amen.
Pak Yesu Ruoth.
Amen.
Ng'at ma roho onge kuome, ma pok o activate roho mar Nyasaye, en kata ibet piny kama, to ing'iyo jogi kama, tineno anena ni ng'acha en roho ma Nyasaye oketo kuome,
Mtu ambaye ana roho ndani yake, ambaye hajafungua roho ya Mungu iliyo ndani yake, yeye hata kuwekeni chini malipo. Unaangalia watu hivi, unaona kwamba yule mtu yeye roho ambayo Mungu ameweka ndani yake bado inalala, hakuna kitu ambayo inamsaidia nayo.
pod nindo, onge gima konye go. Kata pamo mana
Hata kupiga tu makofi hivi, hata kupiga tu makofi, anaona kwamba ile kupiga makofi anasaidia nayo mtu, kwamba wakati unaimba ukipiga makofi anasaidia nayo mtu.
kata pamo, oneno ni pamo nokonyo go ng'ato. Ni sama iwerno kopamo, okonyo go ng'ato. Kata olo wer, ok ol kata wer.
Hata kujibu wimbo hawezi hata kujibu.
Gicha nyise ni olo wer ikonyo ng'ato.
Inakwambia kwamba unajibu wimbo unasaidia mtu mwingine, bado hajaactivate kitu ambacho iko ndani yake, bado hajaactivate usaidizi ambao uko ndani yake.
Pok o activate gima nie iye. Pok o activate jakony manie iye. Ibiro ridori, ibiro dok Jeriko.
Utarudi kurudi kule Jeriko, utateremka urudi kule Jeriko.
Ibiro ridori, ibiro dok Jeriko. Ng'e ni seche midok Jeriko, weche ng'eny e diere yo kanyo kidhi.
Jua kwamba wakati unarudi Jeriko mambo ni mengi sana barabarani ukirudi.
Kata Jeriko kanyo kichope, onge kwe, ok ibi nwang'o konyruok.
Hata hapo Jeriko ukifika hakuna utulivu, hautapata usaidizi.
Omiyo aweyi kawacho ni niya, Jerusalem kama Nyasaye oriti, kik iyie mondo mi idog chien.
Kwa hivyo nakuacha nikwambia kwamba Yerusalemu mahali Mungu amekulinda, usikubali rudi nyuma.
Activate roho mar Nyasaye malo kanyo, mondo mi obed jakedo mari, mondo mi okonyi kedo lweny.
Activate roho ya Mungu pale juu, ili kuwa kupambanie, ili akusaidie kupigana vita.
Nyasaye ogwedhu kod mano.
Mungu abariki na hayo.
Erokamano.